Hata mambo ni mazuri sana. Tunashukuru sana wageni wetu ambao mmefika leo. Na lengo ni moja tu, enjoy mpaka mwisho. Au sio bwana Trump? Shilole tunaweza tukaanza kukata. Chagua keki ambayo unaona inafaa. Sijamuona Uchebe jamani. Yaani Shilole jamani, Uchebe huyo? Hapana bwana. Yuko wapi ustazi wangu? Ustazi ambaye amepiga dua Shilole, unazidi kupata mahela. Bila Uchebe Shilole ulikuwa umepotea. Uchebe ndo mtu wa dua. Safi kabisa. Wale wengine wanakuwa wanakuangua tu wanapotea. Wezi wakubwa tusiwaone tena. Mashetani. Twende twende baba, ndio maana nilimpunguzia mahali kutoka milioni 3 mpaka 750,000. Mpaka leo amelipa 300,000, yani ni baidi sana Uchebe. Hajamaliza. Kata keki mama. Yes, tunakata keki.
Sasa wimbo Baba Levo, wimbo.
Jamani, bendi hapo, bendi.
Bendi, jamani, wakati keki
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Shishi. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Shishi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Shishi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Shishi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Alwata Nichege Chibunda. Utakwenda Mangerepa. Yes, twende sasa. Yes.
Kwanza na furaha nitaimba na kucheza na kucheza, alewasha mishumaa, weka keki juu ya meza, juu ya meza, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo kitabarikiwa.
Mpe mic sasa. Uchebe. Okay, samahani kidogo bendi, samahani kidogo, samahani kidogo, samahani kidogo. Tunataka tukio hili la kulishana keki liwe fupi sana kwa sababu tunahitaji kuendelea na mambo mengine. Tushakula keki nyingi sana za Shilole.
Oh yeah.
Sasa hii tunahitaji mtu wa kwanza kulishwa anajulikana ni baba mwenye nyumba. Kwa Alwata ni Sheikh Ustazi Uchebe, popote ulipo uje hapa ulishwe keki ili tuweze kuendelea na watu wengine wageni waalikwa ambao wako katika eneo hili. Kuna masuperstar wengi, kuna wanamuziki wengi, pia kuna watangazaji wengi, kuna matajiri wako hapa, matajiri wako hapa pia watahitaji kulishwa keki. Tutaweza kuwafuata kwenye meza au ambao wanaweza kusogea hapa mbele, tunaweza tukawaita tukawasogeza hapa mbele. Utanielekeza Shilole unatakaje mamangu. Lakini wa kwanza ni Uchebe. Popote alipo Uchebe tunaomba usogee hapa mbele. Bendi tunaomba mumlete Uchebe. Tunaomba mumlete Uchebe.
I see.
Popote alipo Uchebe. Alwatan.
Cheke cheke cheke. Wewe Uchebe. Uchebe. Wewe Uchebe. Ase kwanza na furaha nitaimba na kucheza na kucheza, washa mishumaa, weka keki.
Yes. Tunamsubiria Uchebe. Samahani. Kama tulivyosema kwa heshima na taazima kabisa, katika sherehe kama hizi baba mwenye nyumba ndo anakuwaga wa kwanza kula. Anakula keki, tuna support wote kwa pamoja, and then baada ya hapo Shilole atapita meza zote, kila meza pamoja na waandishi wa habari kuhakikisha anawafikia masuperstar wote wakiwa wamekaa sehemu zao. Hakuna haja ya kuwasumbua mastaa kuja hapa mbele kwa ajili ya kula keki. Keki itawafuata pale pale, Shilole atamlisha kila mmoja wao. Lakini Uchebe tumekusubiria sana, lakini hatuna namna baba, ushatutangulia, hatuna namna. Kwa hiyo ni time Shishi andaa kipande kizuri kizuri. Uchebe ni bondia, kwa utafuta kinachoendana na bondia. Nilikwambia hicho hicho kikubwa hicho hicho. Hicho hicho mama, yes. Yes. Haya, 1 2 3. Asante sana. Piga makofi. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Uchebe, unaenda wapi ndugu yangu? Rudi hapa Uchebe. Mbona haya mambo huyajui? Hapana kwa kweli. Ni zamu yako nawe umlishe kwa kipande kamoja, umlishe Shilole. Sio chochote hicho. Ameshakunywa bia.
Yes. Haya, moja. Shilole. Shishi Trump. Moja, mbili, tatu. Ah, hey! Kwa malingo wewe, hapana. Uchebe sasa unaweza ukaendelea mambo yako mabondia wenzako, unaenda kwenye meza Shishi Trump. Sasa ungekata vika. Wahudumu wako wapi? Wahudumu wa Shishi Food. Nyie mnazunguka wapi? Mnatafuta mabwana. Kaeni hapa njooni mkate vipande vingi twende kule. Sogeeni hapa, kateni vipande, tunatakiwa twende na sahani 2, 3, 4. Tulishasema kwamba tunaenda kwa kila meza. Sasa nyie mnazunguka tu. Kateni vipande hapa vya kutosha, tunaenda kila meza kwa ajili ya kuhakikisha watu wote wanapata. Wewe dada njoo. Njoo hapa.